Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukusogezea karibu na wewe hii ni mara baada ya mchezo kati ya Young African dhidi ya Tabora United kuweza kumalizika. Sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upo kama ifuatavyo. Timu ambayo inashika nafasi ya 16 ni Ken Gold Football Club, imecheza mechi 11, ina pointi 5. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni Pamba Jiji Football Club, imecheza mechi 11, imeweza kupata alama 8 pekee. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 ni Kagera Sugar, imecheza mechi 10, imeshinda mechi 2, imetoa draw mechi 2, imefungwa mechi 6, ina pointi 8. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 ni Namungo Football Club, imecheza mechi 10, imeshinda mechi 3, imetoa sare mechi 0, imefungwa mechi 7, ina pointi 9. Namungo Football Club inashika nafasi ya 13. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 Tanzania Prison imecheza mechi 10, imeshinda mechi 2, imetoa sare mechi 4, imefungwa mechi 4, ina jumla ya pointi 10. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni JKT Tanzania, imecheza mechi 9, imeshinda mechi 2, imetoa sare mechi 4, imefungwa mechi 3. Timu hii ina jumla ya alama 10. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni Coastal Union, imecheza mechi 11, imeshinda mechi 3, imefungwa mechi 3, imefungwa mechi 5, imetoa sare mechi 3, ina alama 12. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club, imecheza mechi 11, imeshinda mechi 3, imetoa sare mechi 4, imefungwa mechi 4, ina jumla ya pointi 13. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 ni Mashujaa Football Club, imecheza mechi 10, imeshinda mechi 3, imetoa sare mechi 3, imefungwa mechi 3, ina jumla ya alama 13. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 ni KMC Football Club, imecheza mechi 11, imeshinda mechi 4, imetoa sare mechi 2, imefungwa mechi 5. Timu hii ya KMC ina jumla ya pointi 14. Timu ambayo inashika nafasi ya 6 ni Tabora United Football Club, imecheza mechi 11, imeshinda mechi 5, ni pamoja na mchezo wa leo, imetoa sare mechi 2, imefungwa mechi 4. Timu hii ina jumla ya pointi 17. Timu ambayo inashika nafasi ya 5 ni Fountain Gate. Timu hii imecheza mechi 11, imeshinda mechi 5, imetoa sare mechi 2, imeweza kufungwa mechi 4, ina alama 17. Timu ambayo inashika nafasi ya 4 ni Azam Football Club, imecheza mechi 10, imeshinda mechi 6, imetoa sare mechi 3, imefungwa mechi 1. Timu hii ina jumla ya alama 21. Timu ambayo inashika nafasi ya 3 ni Singida Black Stars, imeweza kucheza mechi 10, imeshinda mechi 7, imetoa sare mechi 2, imefungwa mechi 1. Timu hii ina jumla ya alama 23 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 3. Timu ambayo inashika nafasi ya pili hawa si wengine ni Young African, wamecheza mechi 10, ama unaweza kuwaita Yanga. Wamecheza mechi 10, wameshinda mechi 8, hawajatoa sare mchezo wote isipokuwa wamepoteza mechi 2, ni pamoja na mechi ya leo dhidi ya Tabora United. Wana jumla ya pointi 24, huku tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa wao wana jumla ya magoli 10. Timu ambayo inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa mara baada ya mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Tabora United ni Simba Sports Club. Imecheza mechi 10, imeshinda mechi 8, imedraw mechi 1 ama imetoa sare mechi 1, imefungwa mechi 1. Timu hii ina jumla ya pointi 25, tofauti ya pointi 1 tu na timu ambayo inashika nafasi ya pili. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25? Timu nne za juu zinachuana vikali kwelikweli: Simba, Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam. Unaiona timu gani ikiweza kulitwaa kombe hili katika msimu huu wa mashindano? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.